Hii tunaita much love kutoka 254001 Kenya kutoka kwa Eric Omondi baada ya Harmonize kuweza kutangaza ule ujio wa collaboration kati ya yeye pamoja na dada yetu Nicki Minaj kutoka Marekani. Bwana, imekuwa ni big vibe sana kwa hatua za Harmonize. Yaani tukubali tukatae, lakini kadiri Harmonize anazidi kupambana basi huenda akawa King of Bongo Flava kwa mwaka 2023, lakini pia huenda pia hata kwa mwaka 2024. Lakini kwa hatua hizi hata pia Eric Omondi ambaye tunafahamu ni moja ya shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz ameweza kukubali hatua hizi za Harmonize. Kwa hiyo kwa upande mwingine imekuwa ni moja ya furaha sana kuanzia kwa wale mashabiki wa Kenya, pia hata Eric Omondi mwenyewe ambao ameamua kutumia Instagram page account kuweza kuandika maneno mengi sana kuweza kumpongeza kijana Harmonize. Kwa hiyo kwa upande mwingine kila mmoja amekuwa surprised sana na kitendo ambacho Eric Omondi ameweza kukifanya ambacho ni kitendo cha uungwana sana, lakini pia kimekuwa ni kitendo ambacho kinazidi kumpa nguvu sana Harmonize kuzidi kupambana, lakini pia kuamini kwamba hii inawezekana katika ndoto zake. Kwa hiyo cha msingi pia ambacho ningependa uweze kufanya kuweza kushow love kwa kuweza kusubscribe, kulike na comment ile channel pendwa ya Hatuboy Media. Naitwa King Misha Salaman Talent and this is how we do.